Kwenye uwaziri wake wa samaki, haki ya Mungu anamfuata mpaka leo kabisa. Watu walikufa na mimi mwenyewe nina ushahidi na yeye anafahamu. Umemchomea mtu mitego, achana na taarifa, wewe ni mtuhumiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Achana na taarifa mheshimiwa. Sasa mheshimiwa Spika, nikuombe Mheshimiwa Spika, mtuhumiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu ni uchangiaji na bunge bado halijaazimia adhabu kwa Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina, taarifa kwa Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Spika, ananisimanga anachangia.
Haya. Mheshimiwa Msukuma, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei Mheshimiwa Spika, na bahati nzuri wewe ni mwanasheria. Wazee wa mahakama wanavyojigeuza kumshauri hakimu, mtuhumiwa hawezi kuingilia mjadala wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana, na hili ninamwomba ndugu yetu Mpina, pengine sisi ndo tunaweza kuwa msaada kwako. Tunaweza tukawa tumekaa hapa na mtu ana msongo wa mawazo, hajitambui, anafanya vitu Mpina, wewe unajua kabisa kwamba umesubmit document kwa spika, siku hiyo hiyo unaenda kusoma. Yaani mimi kwa akili yangu ya darasa la saba najiuliza, ulifanya makusudi kwa kumwona spika wetu ni mwanamke au ni nini? Kwa sababu mimi naamini kabisa ulifanya kitu unachokifahamu na confidence ya hatari, hata pamoja na kwamba ulikuwa kwenye kamati, lakini kwenye vijiwe confidence yako ni kama kwamba wewe uko above zero. Hii haiwezekani.
Huyo ni mbunge Joseph Kasheku.
Uko above Tulia, wewe ni mtuhumiwa. Above the law. Ayo sasa bado unatuuliza, tuachane nayo.
Acheni, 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 acheni. Acheni.
Ngoja tukujibu.
Sifa hizi kubwa ni marais wachache wa bara la Afrika ambazo wanazo. Sifa ya kwanza, uwezo wa kusimamia rasilimali za taifa kwa nguvu zote kama unavyofanya wewe katika bara la Afrika wa mfano wako. Uwezo wa kukusanya mapato ya serikali, hakuna rais wa bara la Afrika mwenye uwezo wako kama unavyofanya. Uwezo wa kusimamia matumizi ya serikali na kuyapeleka kwenye matumizi sahihi. Hakuna bara la Afrika rais mwenye uwezo huo. Uwezo wa kubana ubadhirifu wa fedha za umma katika bara hili, ufisadi unaofanywa Afrika. Afrika mpaka sasa hivi maskini, lakini fedha nyingi zimefujwa. Uwezo wako na mbinu zako unazozitumia kubana matumizi hayo, hatujawahi.
Kwa utaratibu wetu, baada ya kuwahoji waheshimiwa wabunge, sasa Mheshimiwa Mpina anapaswa abebe vitu vyake ili aende kutumikia hiyo adhabu ambayo amepewa na bunge. Kwa hiyo wakati anajitayarisha kubeba vitu vyake, na mimi nitakuwa nasimama kueleza mengine. Mheshimiwa Mpina, tunakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge, kwa adhabu hiyo ambayo imetolewa na bunge leo inamaanisha kwamba mkutano huu ambao utakwisha Ijumaa, vikao ambavyo Mheshimiwa Mpina atakuwa hajahudhuria vinaanza kesho, lakini kwa sababu kwa utaratibu wetu kikanuni, bunge linapoazimia manake bado tuko hapa kwenye kikao, na unapomwambia mbunge atoke manake adhabu inaanza kuhesabiwa leo, kwa sababu akitoka manake hawezi kurejea kuanzia sasa. Sasa kwa ufafanuzi ni kwamba vikao vitano vinahesabika kuanzia leo mpaka Ijumaa, alafu bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hivyo na bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hiyo ikijumlisha na hivi vitano inakuwa 14. Kwa hiyo kikao kimoja cha bunge la mwezi Novemba hatahudhuria, atahudhuria kikao cha pili cha mwezi Novemba. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho atakuwa nje ya hili eneo la bunge, na kama ilivyo ada hataruhusiwa kuja kwenye maeneo ya bunge na hataruhusiwa kufanya kazi zinazohusu bunge.